Sana langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta Muigai, mbunge mtarajiwa Embakasi Central 2027. Na mimi nataka kuzungumza kwa mambo mawili, mambo ya wabunge ambao wanafanya kazi. Number one, naweza kushukuru sana mbunge wa Kiharu constituency Honorable Ndindi Nyoro kwa kazi ambayo anafanya inaonekana. Number two, nikienda Luo Nyanza ya kwamba Ndindi Nyoro anasomesha watu na shilingi 500. Inamaanisha kwamba Kiharu constituency hakuna form ya basari ambayo wamama wanajaza. Yule mbunge wa pili kwa pesa ya mambo ya CDF ambayo pia wamama wajazi form na wababa ni Mheshimiwa Samuel Atandi. Ukienda Alego Usonga constituency watoto wanasomesha na shilingi 1000. Atandi analipa pesa zote kwa shule. Namna Ndindi anafanya nini? Analipa. The difference ni 1500. Hiyo ndio difference peke yake. But kuna wengine pia wanataka kujifanya kwa nyuma ya Mheshimiwa Ndindi Nyoro na Mheshimiwa Samuel Atandi, hata wao pia wanafanya maendeleo. Number 3, ukienda Masara, Suna West constituency, Francis Peter Masara. Ukienda Suna West utapata magorofa. The only yani constituency ambayo imejengwa magorofa ya mashule. Suna West, Suna East tulichagua Jambasa ambaye anatoka Ethiopia. My friend, ukitaka kuona maendeleo ya mashule Migori County, enda kwa Peter Masara Francis, utaona yale ambayo maendeleo anafanya kwa niaba ya education na kwa niaba ya pesa ya CDF. Utaona kwamba CDF iko na manufaa kwa sababu Francis Masara hana tamaa ya kuiba pesa ya CDF, lakini ako na tamaa ya kubadilisha uongozi mbaya ya unyanyapaa ya dhulma ya watu kupanga foleni. Huyo ndio mbunge wa kwanza Luo Nyanza ambayo wale ambao walikuwa drop out wamerejeshwa. Kata si CDF chini ya nani? Peter Francis Masara. Ukienda Siaya County, mahali Mheshimiwa Samuel Atandi anatoka, chair budget wa taifa la Kenya, ya kwamba ukienda hiyo constituency yake ndio constituency kubwa Luo Nyanza ambayo inafaa kugawanywa mara mbili, lakini kama Atandi ana manage na pesa ya masomo ya CDF na shule kupangwa, but wengine wanakaa tu hapo wanatupigia PR, then unaambia two term. Atandi atakiimba two term, kuna watu wa wakazi wa Alego Usonga constituency wanatambua two term ya nani? Samuel Atandi, kwa sababu kazi ambayo anafanya si mambo ya kupangishwa laini ati mbunge anapewa 5,000 unapiga makofi ni kama umesaidia. Msaada gani? What is 5000 kwa mambo ya elimu ya mtoto? Unalipa 84,000 ya mtoto per year, mtu anakupea 5,000 na anakupea kwa mwaka moja, hutaai tena 5,000 nyingine. Then unampigia makofi hata amekusaidia. Hakuna 5,000. Wewe pia unapiga makofi ati mbunge anakusaidia. Ati mbunge wangu anapeana basari 5,000 5,000. Ya kwenda wapi? Waige mfano ya Samuel Atandi. Waige mfano ya Mheshimiwa Ndindi Nyoro. But mambo ambayo tudanganywa hii hatutakubali. The second one ambayo tunaona kwa mambo ya performance. Right now Mheshimiwa Atandi ni chairperson ya budget. Hebu angalia jinsi amegawa mali ya Mkenya na namna Ndindi Nyoro amegawa. Ni tofauti ndugu zangu. Every corner 290 constituency kila mtu anapata share yake ya lami. But during Ndindi, hapo niendelea kukosoa Ndindi. Ndindi alikuwa anaangalia Milima Kenya, Milima Kenya. Hatuko naona maendeleo Northeastern. Hatuko naona maendeleo maeneo ya nini? Pwani la nchi. But right now ukiangalia zile rasilimali jinsi Samuel Atandi amegawa, the first time unaona kwamba lami inapigwa kila mahali ukienda rural. Kwa sababu amejua kwamba hizi pesa sio pesa ya Wajaluo, amejua hizi pesa sio pesa ya Wakikuyu, amejua hizi pesa sio pesa ya Kalenjin, ni pesa ya Wakenya wote tabaka milioni 47 wanafaa kupata maendeleo chini ya nani? Mheshimiwa Samuel Atandi. Mambo ya Raphael Tuju, Wajaluo, tafadhali tuache chuki na makasiriko na mambo ya ukiritimba, ya kwamba kama mjukuu amekunyima hadi mjukuu anafaa kuuliwa. Mjukuu akitofautiana na baba yako, mjukuu anafaa kunyweshwa sumu. Raphael Tuju, mwana wa Sembo, huwezi linganisha na marehemu Mheshimiwa Raila Odinga, huwezi kwa maendeleo, huwezi. Uende mbinguni, uruke chini, Ufufue baba, uweze linganisha Raphael Tuju. Uwezi. Mwanasiasa wa kwanza kuleta mobile clinic ni nani? Raphael Tuju. Hao wengine walikuwa wapi? Tumbukrat. Walikuwa wapi? Na Tuju akapigwa kwa sababu Tuju alikuwa anataka kutoa Mjaluo kwa maskini na kwa mambo ya utumwa. Hautawahi ona Tuju hata saa hii sana anasumbuliwa na serikali. Hautaona Tuju akimobilize Wajaluo wenzake atuende funge barabara Ngong Road kwa sababu shamba yake. Kwa sababu anajua ya kwamba polisi atakasirika, utapigwa risasi, utazikwa na mambo itapotea. Tuju hawezi tumia Mjaluo. Hiyo ni kitu ya kwanza. So wale ambao wanatukana Tuju kwa mtandao wamezoea kutumiwa wao, hawaoni mbele, wamekuwa kipofu na bado ni kipofu bado leo. Raphael Tuju aana si ati swali ya kwamba amekataa kulipa deni. Ile shamba ndio wale wajangili, wale cartel, wale jambasi, wale waporaji, wale wanyang'anyi na wale wauaji wako na lengo ya kuchukua ile shamba kwa sababu Talanta Stadium, mambo ya CHAN 2027, wanataka kujenga hoteli ya kifahari ili wakati marais na viongozi watakao kuja kucheza mambo ya CAF watakuwa wanaenda kufanya nini AFCON, watakuwa wanalala pale. Tuju kuna pesa na Tuju amejaribu kulipa hii deni mara tatu. Hawa hizi ni jambazi wamekataa. Akipeleka milioni 10 inasemekana 12 milioni. Akipeleka anasema 16. Akipeleka 18. My friend, deni ambayo Tuju anadaiwa ni 900 million, sio 2.2 billion. Mwache kudanganywa hapa. Then Mjaluo mwenzangu akoradhi wao ulipinga Raila Odinga. Ulipinga Raila Odinga amekushinda. Mtu akumanage almost 27 acres nini? Karen. Unafikiri ni kimandazi bwana? Si kimandazi, alinunua. So kuna watu wanataka kunyang'anya Tuju shamba. Tuju hajashindwa kulipa. Na hii kesi wamepeleka England wakatumia ushahidi ya uongo. Thirdly, hii kesi kuna jambasi wa kora wa KCB Bank, Kenya Commercial Bank, walienda kuchafua jina ya Tuju, wakaenda kuripoti Tuju DCI headquarter ya kwamba Tuju ameiba stakabadhi ya benki. Tuju akasema sawa, si nimeiba. Tuju akajipeleka wapi? Katika kwenye makao makuu ya DCI, akajieleza, akajindikiza taarifa. Therefore, wakati wale jambazi walitolewa, sasa wakaona Tuju ni mjanja, wakaitwa kwenye meza, akaambia sasa, elezeni ukweli, hii ndio Tuju anasema. Wakakubali makosa yao. Kwa sheria, ukichafua jina ya mjukuu wa bunduki, mjukuu wako na haki kustaki. Tuju akastaki wale wajangili wa Kenya Commercial Bank, kwa sababu ile kesi sasa imekuwa ngumu, imekuwa ngumu kwao. Wanatumia Godfather kwa jina ya Mheshimiwa Rais kugandamiza haki ya Tuju. My friend, mutafungwa na shamba ya Tuju haitachukuliwa. So Mkenya ambaye anasema Tuju hakuna deni, Tuju deni yake ni 900 million. Na sio ngumu, hata kwa wakitaka kesho tutawapea asubuhi wachukue pesa yao. Si hata tuna pesa, hakuna pesa ya kulipa. But kwa sababu mambo ya politics, watu wa kujificha chini ya Ruto, ati Tuju kuna deni ya 2.2 billion. Hata kama ni 2.2 billion. Tumesema hapa tuki hiyo shamba 20 acres, kama tunataka kujenga nyumba ya kulipa, rate ambayo inauzwa nyumba saa hii la nini Karen ni 130 million. Hiyo ni rate ya normal rate nyumba moja. Tukijenga 65 unit tuweke hapo, my friend, hiyo ni around 10 billion ama 9 billion. Sasa tukilipa 2.2 billion, so bado tumeweka na pesa. Then bidder ni mtu mmoja, ndio bidder, mtu mmoja. Hawataki wengine walete kukuja, ni mtu ambaye anaitwa Kibet. Hawataki hao wengine kubid. Kama unataka kuuza, simuweke hii shamba kwenye public na iuzwe. Kwa nini mnataka ni Kibet anafaa kununua? We cannot allow you kwa sababu mnafikiri tuko broad base. Mambo ya broad base toa hapo. Kama ni broad base mnataka kuibia Tuju, waje broad base ikuwe cancel, tusonge na mtoto wetu. Tuju is our son. Na therefore ikuwe Mkikuyu, ikuwe Mkalenjin, wowote ananyang'anywa shamba, tutasimama nao. Hakuna ukabila kwa sababu Tuju ni Mjaluo. Tutasimama na Mkenya mnyonge. Watu hawaje kujificha kwa Ruto kuibia mnyonge shamba. Tuju atapata haki yake. My friend, game ambayo mnacheza, Tuju amecheza na Kibaki miaka 10, Tuju amecheza na Uhuru miaka 10. Tuju anajua system. Ukiona hao vinyangarika wanatoka Luo Nyanza wameshiba, sasa kuna tumbo. Wameshiba hawezi zungumuza. Kwa sababu akizungumza watamwaga unga.
Mimi sijaajiriwa na mtu yoyote, but Tuju lazima asipepe haki yake. Mambo ya mwisho na inaitwa Dubai Investment. Dubai Investment ndio watu ambao pia wameungana wakora wao wa Kenya kunyang'anya Tuju shamba, kwa sababu Tuju walikubaliana naye kwa meza, wakaandikizana agreement na wao Dubai Investor wakakubaliana. Walikuwa wanataka Tuju alipe gharama ya 12 million, Tuju akakataa kwa sababu Tuju anajua sheria, wakajilipia wenyewe. So walipokubaliana nao watu baadaye wakaruka wakasema kwamba atawaka kukubaliana. Kwa sababu gani? Wanatumia Godfather. My friend, ya Tuju endi. Mmezoea kunyang'anya, mmezoea kuiba ya shule, ya public land, ya Tuju ni private land. Na tutalinda Mkenya yoyote ambaye ananyang'anywa shamba. Ya Tuju haiko kwa sewer line, ya Tuju haiko kwa barabara, ya Tuju haiko kwa river, but tunasema ya kwamba Tuju ako na haki ya kulipa 900 million. Hii mambo mingi ambayo mnasikia mnadanganywa sana sana Wajaluo wenzetu. Oh, Tuju beba msalaba yako. Mimi nitasaidia kumbeba. Wache kudanganywa sisi hapa bwana. Let us focus. Ni nani namaliza nikisema ni nani ambaye sikia Raphael Tuju akisema akidaiwa mambo ya ufisadi? Kama iko aende kwenye mahakama. Haiko. Tuju ni msafi kama pamba. Tuju ni msafi, hajaibia mtu. Hakuna kesi yoyote ya corruption Tuju ako nayo. Therefore, jaji ambaye ni mkora pia katika kwenye hii kesi pia ndiye anataka kuamua hii kesi. The same same jaji ambaye ni mkora. Sasa hivi wamemfungia karatasi yake kwake, hawakuleta file kwenye koti. Then wanatuambia ati unajua oh, Tuju sio Tuju akipinga Raila Odinga ako na haki yake. Tuju ni kijana wetu, ni msafi kama pamba. Tuju ni Mkenya, na kama mnataka pesa yenu kesho mrauke Karen tuwapee pesa yenu. Mwache shamba yetu. Hii mambo ya pusi ndogo ndogo ya mambo ya Broadways nini, hiyo Broadways mkicheza tunaweza piga teke na tusonge na maisha. Tumezaliwa tukizoea maandamano, tunaweza continue na maandamano. Si mambo ya kugandamiza haki yetu. So kama unataka kukaa kwa serikali, tukaa kitaratibu. Wakenya, wadosi, wawekezaji wapewe haki yao. Mambo ya Nairobi sio sijui. Mwenye anajua akuja mimi nazungumza mambo ya mtoto wetu. Asante sana, Mungu abariki.